إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المؤمنون، كعادة لا بد للمسلم أن يشكر ربه، فنشكره تبارك وتعالى الذي جمعنا في هذا بيت من بيوته لقضاء فريضة الصلاة. نسأله تبارك وتعالى أن يتقبل لنا هذه العبادة. أيها المؤمنون، اليوم أريد أتكلم عن موضوع يخص الأمة الإسلامية في كينيا خاصة وفي العالم عموما، وذلك هو بأن في أيامنا الراهن كثرت الملامة والشكوات، ونشتكي من كل مكان، وما من بيت مسلم إلا تجد هناك بكاء، الناس يبكون والأمة تبكي وتشتكي، ونكثر الملامة وتكثر الملامة في كل يوم. مرة نلوم اليهود، ومرة نلوم النصارى، ومرة نلوم الشيعة، ومرة نلوم الحكومات. لكن بعد ذلك ما هو الحل؟ ومن نلومه في هذه القضايا التي نراها اليوم وفي هذه المصائب التي نزلت علينا في أمتنا وفي بيوتنا وفي مؤسستنا وفي كل مكان تمشي وترى المسلم يبكي ويشتكي ويلوم، ولكن حتى الآن لا يعرف هذا المسلم من يلومه. فهذا هو الموضوع الذي سوف أتناوله بإذن الله في هذه المدة القصيرة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya himdi na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku nyingine tena katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti, na katika siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya ibada ya salatul Jumaa, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie swala yetu na amali zetu zote za hivi sasa, zilizopita na zitakazokuja vile vile. Khutba ya leo nataka kuzungumzia kuhusu malama, shakawat, malalamishi, kushtakia, kulia Waislamu ulimwengu mzima bisifatin amma na Kenya bisifatin khasa. Twalia sisi kwamba twaonewa, mara tunalaumu Mayahudi, mara tunalaumu Manasara, mara tunalaumu Mashia, mara tunalaumu serikali. Lakini mpaka sasa imefikia hali kwamba Waislamu hawajui wamlaumu nani, kwa sababu kila ukiendelea kulaumu unakuta hupati suluhisho. Sasa nani alaumiwe? Au kwa lugha nyingine tunasema who is to blame kwa haya mashakili ambayo kwamba tunayo leo sisi. Matatizo mengi tuko nayo sisi majumbani kwetu, na kila mtu analaumu mwingine, na shetani pia anatoa wakati kulaumiwa, ambaye shetani mwenyewe kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ibrahim ambayo haijatokea Lakini nilizungumza katika msikiti huu, nakumbuka vizuri sana kwamba Qur'ani ina uslubi yake, ina methodology yake ambayo huja kuzungumzia vitu vya mustakbal, ikazungumzia kama zimeshatokea. Katika sura hii na aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Sasa shetani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba jawabu yake siku hiyo ya kiyama kwa wale ambao kwamba they will throw their blames to shaitan, shetani atasema a. Mungu anasemaje? Waqala ash-shaytan, qala ni fi'lu madhihi, lakini yuqsadu biha almustaqbal, kwamba siku hiyo shetani wakati amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakapokupitishwa, wenye peponi, wenye kuhukumiwa kwenda peponi waende peponi, Allahumma ja'alna minhum, na wale ambao kwamba watakuwa ni watu wa motoni wende motoni, wa na'udhu billahi minan nari. Shetani atasema lamma qudhiya al-amr, asemaje? Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, hakika ya Mwenyezi Mungu nyie Waislamu mnaodai kwamba mimi ndiye niliwapoteza, mimi ndiye niliwafanya mkafuata njia hii, basi Mwenyezi Mungu wa'adakum wa'da al-haq, Mwenyezi Mungu amewapa waadi na ahadi ya kweli. Kwa hivyo mimi ni nani? Kwa hivyo mimi ni mrongo. Wa wa'adtukum, na mimi pia nikawapa promise, nikawaahidi. Leo na wakhalifu, leo nakataa yale makubaliano tuliyokubaliana na nyinyi kule duniani, leo nayakataa. Katika aya nyingine shetani atasema na mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah. Kwa hivyo fa akhlaftukum, leo nawaruka mimi, liannahu yakhafu Allah rabbal alamin. Wama kana li alaykum min sultanin, mimi sikuwa na uwezo na nyinyi, mimi sikuwa na power na nyinyi, mimi nilikuwa nikiwachokoza chokoza tu na nyinyi mkinifuata, lakini leo kweli imedhihiri mimi najitenga. Fala talumuni walumu anfusakum, never blame me, blame your own selves. Jilaumuni nafsi zenu, jilaumuni hawa zenu, jilaumuni kukataa ule waadi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni wa haki, mkafuata waadi wangu mimi. Sasa huyu ni shetani, ataturuka. Hawa Mayahudi, hawa Manasara, hawa Mashia, hizo serikali tunadai kwamba zinatuonea. Kwa hivyo ukijiuliza maswali haya utakuta kwamba kuna baadhi ya matatizo ambayo kwamba yanatokea katika jamii zetu wakati unapomnyoshea shetani kidole au Shia kidole au Yahudi kidole au Nasara kidole, vidole vitatu vinakulekea wewe mwenyewe. Kwa hivyo kuna vitu vingine vinachangiwa na sisi wenyewe kama Waislamu, na ni lazima tujue, kwa sababu tukikaa wakati wote kulaumu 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 kulaumu, alafu baadaye tunashindwa kupata suluhisho. Na suluhisho hupatikana wakati watu wakijua udhaifu wao kama jamii, udhaifu wao kama community, udhaifu wao kama watu, udhaifu wao kama Waislamu. Ni gani tumeyawata sisi yapasa yafanyike, na ni gani yapasa yafanyike asiyofanyika bado sisi tunayafanya. Tukija kujua haya, tutaweza kujua tatizo liko wapi. Kwa hivyo nataka leo tupige about turn ya kuacha kulaumu watu. Kwanza tujiangalie ni wapi tumeenda pabaya. Kuna baadhi ya mambo, kwa mfano ukipita mitaani hukaa sengine nikajiuliza, sisi twasema twaonewa twaonewa, wewe una duka lako mwenyewe, mzee Karama, mzee Muhammad au kijana Saidi au na kadhalika. Ni nani aliyekuambia kwamba duka lako ufungue saa 3 na asiyekuwa sisi anafungua duka lake saa 12? Ni nani?
Serikali, Yahudi, Nasara. Kwa hivyo haya bima kasabat aidina, haya ni baadhi ya makosa ambayo kwamba tunayafanya kwa mikono yetu. Anayefungua duka lake saa 12 taban hawezi kuan sawa sawa na anayefungua duka lake saa 4. Umerudi baada alfajiri, umepanda kitanda, umelala mpaka saa 4 ndio unakwenda kufungua duka lako. Kisha wataka wewe uwe sawa sawa na yule ambaye kwamba amefungua duka lake saa ngapi? Saa 1 au saa 12. La yastawiyani mathalan, haiwezekani. Kwa hivyo vitu kama hivi ni vitu yapasa sisi tujiangalie. Ni nani aliyekukataza wewe kama Muislamu kuwa utakuwa na shamba lako na wewe upande utoe mimea? Leo utakuta sisi tuna import vyakula vingi kutoka up country, hatuna ardhi sisi. Leo tomato kununua tomato za shilingi 10 unapewa moja, za shilingi 20 ni mbili. Kwa nini ziwe bei juu? Ni kwa sababu tunazembea kufanya kazi sisi Waislamu. Kwa hivyo tusi keep on blaming people, let us start with ourselves. Ni nani alituwakataza sisi kuwa na mashamba yetu? Na ni nani alikwambia wewe uuze shamba lako wakati wewe umezaliwa hapa, una ardhi ya mababu na mababu, hupandi basi kodisha mtu, hupandi kodisha wakulima wakulimie, hupandi kodisha mtu upate ujira. Tomato, vitunguu, viazi vote havitoki hapa, alafu sisi twalia twalia, tuonewa tuonewa. Shekhe, fabima kasabat aydikum wayafu an kathirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ile misiba na matatizo mlionayo katika majumba yenu, katika miji yenu, fabima kasabat aydikum, yanatokana na madhambi ya mikono yenu, kwa uvivu wetu, kwa kutojua haki zetu kama Waislamu, kwa kutopenda kufanya kazi ya kujivunia, kwa sababu Muislamu hafai kuwa mvivu. Mimi nitapa mfano, na mimi napenda kutoa mifano hai ambayo kwamba utaweza kurelate na wadhi wetu. Angalia tomato zinauzwa pesa ngapi hapa ndani ya Mombasa, sokoni kwetu pale. Kisha vuka uende Lamu County, uende mji wa Wito, uangalie kwa mfano tomato wanauza pesa ngapi. Very cheap. Ukitoa shilingi 20 Wito unapewa fungu zima la tomato. Wale wanaonunua tomato pale ni wakazi wa Wito, Waislamu wa jadi na jadi, lakini tomato hazipandwi pale, zatoka mji mwingine zinaletwa pale, na they get it at a cheaper price, kirahisi, lakini kwetu hapa zinakuwa ghali. Najiulize, miaka hiyo 50 na hivi sasa, kwa nini watu wa Wito wasiwe na mashamba yao, wasiwe na tomato zao, wasiwe na viazi vyao, wasiwe na vitu kadha wa kadha ambazo kwamba wanazo ardhi zao, lakini sisi twakaa kulaumu, kulaumu, kulaumu. Kwa hivyo lawama jamanini, sasa imefika wakati tuamkeni, tuangalie la kufanya ni lipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu wavivu. Nani amekukataza wewe kusoma Qur'ani na nyumba yako? Yahudi haji kukataza wewe kusoma Qur'ani, lakini amekuwekea vitu ambavyo kwamba wewe umekubali vile vikufanye ukatae kusoma Qur'ani. Umewekewa social media, umewekewa ma television, umewekewa ma Facebook, umewekewa ma WhatsApp. Leo mtu akiingia nyumbani, zamani sisi tulipokuwa wadogo tukitembea majumbani kwa watu au wageni wakija kwetu, kitu cha kwanza utaulizwa, kuna mswala hapa? Kibla ni wapi? Leo waulizwa bwana, do you have a wifi? What is the password? These are the questions we face them. Sasa jiulize, wewe watumia password, chakula unachonunua kinatoka wapi? Kwa nini unanunua kwa ghali? Kwa nini wewe umezaliwa hapa una shamba lenu, kwa nini shamba lile halitoi intaji? Na subhanallah, Waislamu wengine wana mashamba yao ya minazi, wamekodisha watu kuwagemea tembo la mnazi linauzwa, naye anapata faida. Kisha unasema sisi tunaonewa, hatuwezi kufaulu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. It's a system of reform. We need to reform our societies. We need to reform our economic system. We need to reform our houses. Reform, mabadiliko ya hali ya juu. Lakini ikiwa tutakaa tuseme ngoja tutakuja kumshtaki mbele ya Mwenyezi Mungu, la, Siku hiyo watu watakimbiana. Wewe utakuja kumkimbia babako, wewe utakuja kumkimbia mamako. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Our generation will stand before Allah subhanahu wa ta'ala that we have denied them their rights. Kwa nini leo wawe wananunua vitu vya ghali na ardhi tuko nazo? Tumeuza ardhi zetu kwa thamani duni, mashamba yetu yameuzwa. Wacha haya yaliyochukuliwa, kuna mashamba yameuzwa na sisi wenyewe na tunajua kesi hizo. Kwa nini ufanye hivyo wewe mzee ambaye una watoto nyuma wanakutegemea? Kisha alafu angalau uwe umefanya kitu cha msingi, lakini huna kitu cha msingi ulichofanya baghairi ya kulaumu na kulaumu na kulaumu. Matatizo ya disunity, umoja. Hatuna umoja sisi. Yahudi alikuja akatuambia tusiwe na umoja. Myahudi gani aliingia msikitini akasema msikiti huu usimame utukane shekhe wa msikiti ule? Nani? Ni Yahudi gani alikuja asema madrasa hizi madrasa hizi sikutane? Nani? Mashekhe gani wa Kiyahudi walikuja wakutana na mashekhe wa Kiislamu Kenya kwa bwana piganeni tukaneni nyinyi kwa nyinyi? Ni nani? Sasa haya ni matatizo yetu sisi wenyewe. Leo misikiti imekuwa na mikao, mashekhe wamekuwa na mikao, shekhe fulani hawezi kuhutubu msikiti fulani. Na subhanallah, manhaji moja, fikra moja, mamba moja. Ukimsikia shekhe huyu anasema qala Allah, qala Rasulullah, qala al-Albani, qala Ibn Baz, qala al-Uthaymeen. Wanazuoni wote ni wetu, tunashirikiana, lakini hatukubaliani na tashambuliana sisi kwa sisi. Kisha tutasema serikali inatuonea. Mashia watafanya kazi yao kwa sababu wanatuona tumelala sisi. And the Shias have become very active today kwa sababu wanajua ahli sunna wamezembea, ahli sunna wanagombana wao kwa wao. Leo ikiguswa msikiti fulani matatizo yake ya kindani, mashia hao, mashia they are doing their work. Manaswara hao, manaswara they are doing their work. Their work is to make sure that you don't have stability. Hamuna usalama, hamuna amani. Wewe jukumu lako ni kuunda usalama, kuweka amani. Leo madrasa zetu hazilingani, misikiti yetu haelewani, mashekhe wanatukanana sisi kwa sisi, vitu vya kusikitisha sana. Majumbani kwetu, ni nani aliingia akwambia wewe pigana na mke wako? Ni nani alikwambia wewe keti ule mirungi mbele ya mke wako na wanao? Ni Yahudi, ni Nasara. These are our own problems and we keep blaming others, blaming others. Turekebisheni nidhamu zetu sisi, tufuateni Uislamu wetu sisi, ndipo pale tutakuwa na uwezo wa kubadilisha. Lakini Mwenyezi Mungu ameshasema ikiwa hatutabadilisha nafsi zetu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah will never change the situation of any society, any community. The way we are, wallahi, we shall remain the way we are until we decide to follow the teachings of Allah subhanahu wa ta'ala. Tutabaki vipi mpaka pale tutakapokuamua kwamba sasa wakati umefika bana, tumfuate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwekeni mvua wa Qur'ani ndani ya majumba yetu, tusomeshane madarasa ndani ya majumba yetu, tuoe wake ambao kwamba wana dini, tuolee na ume wenye dini, tulee watoto wetu malezi mazuri. Leo wazazi hawathubutu kusema no kwa wake zao na watoto wao. Baba hathubutu kumwambia no mwanawe, yuko tayari atoe maelfu ya pesa kumnunulia smartphone kwa sababu mwanangu ataka. Jamani, ikiwa hutamfikiria mtoto wako leo, kesho utakuja kulia kama vile wazazi wanaolia wengine watoto wao wako ndani ya nini? Ndani ya visanga vya kuua watu, na wao wanatafutwa kwa bunduki kuuawa. Kila siku watoto wetu wanauawa, kila siku wanapigwa nini? Marasasi. Na ujua tunafurahi tukisikia wameuawa. Kwa nini? Kwa sababu wasipouawa watakupiga panga wewe, wasipouawa watakupiga kisu wewe. Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba matatizo yetu tusiwatupie watu wengine. Hakuna watu walikuja wakaketi wakasema tuunde kundi linaloitwa Wakwali Kwanza, Wakwali Mwisho, Wakali Kwadhaa. Hawa ni vijana tumewazaa sisi wenyewe kwa migongo yetu, tumewalisha vile vyakula vya haramu. Na Mtume anasema mtu ambaye kwamba maakaluhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajaba lahu. Dua zetu tutaomba kila siku sisi, pesa zetu ni za haramu, Mali yetu ni ya haramu, tunawalisha watoto wetu haramu, na ndio nao wanakuwa watoto wa haramu. Mtoto wa haramu si aliyekosa baba tu. Ukienda ukifanya kazi ya haramu, ukimlisha mtoto wako au ukila wewe, ukilala na mamake akizaliwa, tayari ana kumbukumbu zako za haramu. Ndipo pale unasema ya lait, ya lait, ningezaa yai mimi nikalichemsha nikalila nikapungua na makero haya. Haiwezekani. Umemzaa ni kijana na yuko nyumbani kwako, and not unless uje ubadilishe mfumo wa maisha, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeje? Kwa hivyo matatizo yameturingiza huku na kule, hatuwezi kwa muda mchache huu kutoa masuluhisho ya matatizo tulionayo, kwa sababu matatizo ni mengi kuliko sisi wenyewe. Matatizo ni mengi kuliko miili yetu sisi wenyewe. Matatizo ni mengi kuliko famili zetu. Hata idadi ya Waislamu wenyewe walio Kenya matatizo yanatupita. Lakini Waarabu wanasema lile ambalo kwamba haliwezi kupatikana lote, basi halifai kuwa lote. Suluhisho la kwanza, hakuna shortcut. We have to reform. Lazima tubadilike. Sisi tubadilike kama jamii, sisi tubadilike kama Waislamu, na tukome kulaumu watu. Tubadilike. Kubadilika ni vipi? Kuanzia leo, manake katika misingi ya umma ni familia, au ile backbone, mti wa mgongo wa umma ni familia. Leo ukiwa una kijana chako wewe au na msichana wako, tafuta dhata din, mtu ambaye kwamba ana dini. Lakini sisi leo hatuwezeshani. Kwa hivyo unamlazimisha msichana wako aolewe na ibn ammi au ibn khala, kisha mtu anakwambia bana, sisi bana tutaka kuhifadhi rangi bana, tutaka kubadilisha rangi bana, tukimwozesha. Shekhe, Mtume hakusema habari ya rangi, amesema dini, fadhfar bidhati din. Mtu anakuja ako tayari kumwozesha msichana wake mvulana ambaye kwamba ni ibn ami yake, mtu wa madras, ili ahifadhi rangi. Subhanallah, Uislamu gani huu? Nini bwana huyu bwana tukimwozesha bwana atatupotezea rangi. Shekhe, ni nani alikwambia kwamba kuna rangi fulani itaingia peponi? Ingekuwa ni hivyo, Bilali hangeingia peponi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam samia, alisikia khatawat Bilal fi dakhil aljanna, wa Bilalun rajulun habashiyun. Alimsikia akitembea sati zake zile steps zake ndani ya pepo. Sasa wewe ikiwa unakimbilia kumhifadhi mtoto wako asipoteze rangi kwa sababu ya nini? Kwa sababu wataka rangi, shekhe, ndio utapata wale kina wakali kwanza wajukuu zako na watoto wako. Pili, ni wakati wa kuangalia wale maadui zetu ambao kwamba tunaonesha vidole, wao wanafanya kazi zao. Je, wako na mazuri? Je, mbali ya kwamba sisi tunasema kwamba wanatuchimba, lakini hawaji kwako wewe nyumbani, wala hawaingii msikitini kwako, wako kwao wanafanya program zao, wala hakuna siku wataingia ndani ya msikiti wako wala nyumba yako, lakini they are very organized. Kwa hivyo na sisi nasi tujipange, tujipange. Na hapa ni jukumu la mashehe, ni jukumu la maimamu, tuangalie namna gani tutaongoza maamuma wetu ili tuvuke katika bahari hii ya misukosuko. Hali ni mbaya ndugu zangu Waislamu. Leo tuogopa watoto wetu sisi tuliowazaa wenyewe, tuogopa. Magharibi ikiingia, wewe unaogopa kwenda kuswali baadhi ya misikiti kwa sababu utapigwa mapanga. Unaogopa kuswali Isha kwa sababu utapigwa mapanga. Unaogopa kuswali salatul fajr kwa sababu ya mapanga. Si mtu ajnabii, bali ni mtu wa nyumbani, pengine hata ni mjukuu wako vile vile. To stop na tukome kuuza property zetu, mali yetu, ardhi zetu. Hizi ndizo rasilimali ambazo tutahitaji kujenga misikiti sisi, tutahitaji kujenga madaris sisi. Wakati itakuja tutakuja kununua ardhi kwa wasiokuwa Waislamu sisi, kwa sababu tunauza ardhi zetu. Hivi sasa kuna kesi ya Lamu ya ardhi ya Lapset. Angalieni sisi Waislamu vile ambavyo kwamba tumezubaa sisi. Lapset imekuja abruptly bila kutarajiwa, lakini wenyewe wanajua wanafanya nini. Kesi imeenda, judgment ya koti inasema kwamba The process of LAPSSET kuanzia ilipoanza mpaka ilipokoma, kuna maloophole mingi sana. Miongoni mwao ni kwamba wale wenyeji hawakushauriwa, na hii ni according to the constitution hizo zao wenyewe. Inasema kwamba katika miongoni mwa projects zikifanya za jamii, wale local people lazima washauriwe. Wale ambao kwamba nyumba zao zitaathirika lazima wawe compensated, walipwe. Wale mashamba yao, mibibo, minazi, miembe itakota, lazima walipwe. Lakini mpaka sasa hakuna mtu amelipwa anayestahiki. Subhanallah, tataajab alajanib wasiokuwa pale wamelipwa, wakazi wa pale hawajalipwa. Kesi imepitishwa, judgment imeshapitishwa, lakini wako wapi watu wa kufika wa kwenda kutetea haki zao ili walipe majumba yaliyovunjwa na yatakayokuvunjwa, ili walipwe zile barabara zitakazopita katika mashamba ya watu? Kwa sababu ya udhaifu wetu wa imani tuogopa hata kutetea haki zetu. Kwa hivyo turudini katika silsila ya imani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia, mitihani ni katika maisha ya ulimwenguni, na duniani hakuna pahali utaishi bila mitihani. Ikiwa mitume walipewa mitihani, sisi ni lazima tupewe mitihani na sisi challenges lazima ziko pale, lakini as a Muslim never run away from challenges. Usikimbie challenges kabisa, ama utakuwa mfano wa Yunus. Yunus alayhi salam alipotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa umma wake kuwabashiria, alikimbia. Alipokimbia alifikiria ndio ameokoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa somo, na nataka sisi liwe ni somo kwetu sisi, so that tusikimbie majukumu yetu. Kama Muislamu usikimbie jukumu lako, kama imamu usikimbie jukumu lako. Yunus akaingia katika lile jahazi kama kisa mnachojua. Alipoenda Mwenyezi Mungu akaleta dharuba kule, zikapigwa zile mburuga zao, kaonekana bwana huyu ndiye kisirani, afanyaje? Atose, atose, atose. Akatosa Yunus, katoka baharini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa atakumpa mafunzo kwamba bwana, huko utokapo ni kwangu na uendapo pia ni kwangu. Mwenyezi Mungu hakumfisha maji, akaja huti yule nyangumi akammeza. Wanasayansi wa bahari wala wanazuoni wa bahari wanasema asidi ambayo kwamba yuko nayo yule nyangumi, anapokula kitu ili kiwe digested, kisagike, ni mara 12 ya asidi yetu sisi tunayo. Kila mtu ako na asidi hapa ya kusaidia kusaga chakula. Unapokula ile asidi inatoka kwenda katika ile chakula kusaidia the digestion system. Sasa yule nyangumi wanasayansi wanasema yake ni mara 12. Lakini angalia Yunus, madha faala Yunus lamma dakhala fi batni alhut tadhakkara rabbahu fa'arafa annahu akhta fi amrin fataraja'a ila Allah subhanahu wa ta'ala famadha qala? Qala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Asili ikazuilika ya ule nyangumi, na Mwenyezi Mungu akampa instruction ya nyangumi, akaenda akamtapika ufuoni Yunus, akamtoa. Yunus akatoa kama namna ya tunda au namna ya vegetable iliyopata uharara wa moto, lakini asidi haikumwathiri. Kwa hivyo ni wakati sisi hivi sasa wa kusema la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimina, tumekosea ya Rabbi tusamehe, lakini turudini nyuma, turudini nyuma ili tulete reforms, mabadiliko, wa illa generation baada generation itakuwa na matatizo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatuhu wa huwa al ghafurur rahim. Fastaghfirullah.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أوصيكم أيها المؤمنون أن تصلي على نبيكم محمد الذي أوصانا الله سبحانه وتعالى في كتابه وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiya an ashabi Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami' ashabi Rasulillah ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم واحد صفوف المسلمين في كينيا يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف المسلمين في كينيا يا رب العالمين، واجمع كلمتنا يا رب العالمين. وفي جميع المسلمين وحد صفوفهم يا رب العالمين، وفي كل مكان وحد صفوف المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر. أقول ما تسمعون وأقم الصلاة.